Bana, msanii Maud Elka kutokea pale Paris nchini Ufaransa, mwenye asili ya pale DR Congo, hitmaker wa ngoma ya Song Song Original Version pamoja na Song Song Remix aliyomshirikisha Alikiba kutokea kwenye Alice ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania, tayari amewasili siku hii ya leo ya Oktoba 5, 2021 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na mrembo huyo alipowasili pale Mwalimu Nyerere International Airport jijini Dar es Salaam, alipata time ya kupiga stori na waandishi wa habari. Miongoni mwa vitu ambavyo Maud Elka kutokea pale Paris nchini Ufaransa aliulizwa na waandishi wa habari alipowasili Mwalimu Nyerere International Airport ni pamoja na connection ya yeye kufanya kazi na mtu mzima Alikiba kwenye ngoma ya Song Song Remix, ambapo imekuwa ni ngoma kubwa na hit kwa sasa hapa nchini Tanzania, ambapo Maud Elka ameweka wazi ya kwamba kuna mtu ambaye alifanya connection ya yeye kufanya kazi na mtu mzima Alikiba. Lakini pia kaulizwa, mbali na kufanya Song Song Remix na mtu mzima Alikiba, kuna uwezekano wa nyie kufanya ngoma ambayo itakuwa ni original, na Maud Elka akaweka wazi ya kwamba inawezekana akafanya ngoma nyingine ambayo itakuwa ni official ukiachana na hii remix ya Song Song Remix. Lakini pia amethibitisha kwamba siku ya kesho kwenye uzinduzi wa listening party ya new album ya mtu mzima Alikiba itakayofanyika pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam majira saa 1 kamili jioni. Amesema Maud Elka ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo pale. So Maud siku ya kesho atakuwepo pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam kwenye listening party ya new album ya mtu mzima Alikiba. Lakini pia Maud Elka amethibitisha kwamba atakuwa na show zake ndani ya jiji la Dar es Salaam na atapiga maeneo kadha wa kadha. Tukiachana na show zake, atafanya media tour ili watu waweze kumfahamu kiundani Maud Elka ni mtu gani na anafanya nini kwa sasa, au sio? Lakini pia Maud Elka ameulizwa kwamba ni wasanii gani ambao kibongobongo anatamani kufanya nao kazi, ukiachana na Alikiba ambaye wameshakutana kwenye ngoma ya Song Song Remix, ambapo Maud Elka amethibitisha kwamba anatamani kufanya kazi na mtu mzima Diamond Platnumz all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia ameweka wazi kwamba anatamani pia kufanya kazi na mtu mzima Ibraah kutokea pale Konde Music Worldwide, newborn wa not newborn, akiwa ni first born wa lebo ya Konde Music Worldwide inayomilikiwa na mtu mzima Harmonize. So Maud Elka amethibitisha kwamba anatamani kama angefanya kazi na Diamond Platnumz, Ibraah na kuna wasanii wengine kibao ambao ye binafsi kiukweli anawafuatilia sana, lakini pia anatamani kufanya nao kazi, au sio? Lakini pia kama unavyojua, Maud Elka ni miongoni mwa watu ambao mpaka this time wamekuwa na ushikaji sana na mtu mzima Alikiba, na kwenye show zake hizi ambazo watatumbuiza ndani ya jiji la Dar es Salaam, Alikiba ni miongoni mwa watu ambao watamsupport katika show zake hizo. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Maud Elka na mashabiki wa mtu mzima Alikiba ambao mtashiriki kwenye show za Maud Elka zitakazofanyika ndani ya jiji la Dar es Salaam, tarajieni kumwona Alikiba akimsupport mwanadada Maud Elka kutokea pale Paris nchini Ufaransa, mwenye asili ya pale DR Congo. Na kama nilivyokuambia, siku ya leo alifanya mahojiano na waandishi wa habari pale Mwalimu Nyerere International Airport jijini Dar es Salaam. Hebu kwanza sikiliza hapa alipokuwa akifanyiwa mahojiano na waandishi wa habari siku ya leo mara tu baada ya kuwasili pale Mwalimu Nyerere International Airport jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye. See you next time.
By the way, I'd like to hear from you. How do you pronounce your name? It's Maud Elka or Maud?
Ah, no, it's Maud Elka.
Okay.
Yeah.
Okay, so you're here for the Songi Songi video shooting?
Yeah. Yeah.
Alikiba remix, I mean.
Yeah, it may be possible.
Tell us about it. Tell us about it.
Yeah. About the shooting.
Yes.
Ah, you will see. You will see.
Okay.
Yeah.
And how did the remix happen between you and Alikiba?
It was really good. We had the chance to be in touch And then we did it, simply.
Okay.
It was really good.
How did you guys know each other, you and Alikiba?
Thanks to mutual connections.
Mm-hmm.
Yeah, I didn't know him directly, but I did know someone who knows him, so we went in the connection like this.
Okay. Okay. So despite the fact that you guys have already did a remix, is there an official song coming up between you and Alikiba?
Yeah. Oh, you will see. It's possible.
Mm-hmm. Okay. So people from Tanzania would like to hear anything from you, like what's really brought MauldElka in Tanzania?
Yeah.
It's only video shooting or what else?
I'm here to do some shows on the next days, on this weekend, and I hope I will be doing other shows the next week.
Mm-hmm. Okay. Okay.
So maybe there's a shooting, maybe not.
Mm-hmm.
Any other artists that you're looking forward to work with
There's a lot of really talented artists here, so I hope I've been contacted, so I'm going to see.
Mm-hmm.
Yeah.
Like who, maybe?
A lot, there's Ibraah, Diamond, a lot of artists that I like, really.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Songi Songi is one of the songs that is doing great in Tanzania too.
Yeah.
How do you feel about it?
About the fact that, yeah, it's amazing, really.
Yeah. Mm-hmm.
I've never thought this song will be so famous here.
Yeah.
Thanks to TikTok, it was really, beyond my expectations, really.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
And for how long are you going to be here in Tanzania?
For now, I'm going to stay a week. So I hope I'm going to enjoy this country, but I'm sure I will.
Okay.
Yeah.
What else are you looking forward maybe to see in Tanzania?
I hope I can have time to visit a bit.
Mm-hmm.
I heard you have such great museums and beautiful landscapes, maybe Zanzibar, you know.
Definitely. Mm-hmm.
You have a lot of fish markets, I saw.
Mm-hmm.
So I hope we are going to have the time to visit a bit, yeah.
Yeah. Yeah. I hope you listen to our music too. I mean Bongo Flava.
Yeah, yeah.
How do you describe our music?
I come from Congo, so I think it's a bit the same.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I hear the same, how can I say, the same sounds, except that you speak English, so it's a bit different, but I hear African sounds, really, and I really like it, really.
Yeah. Mm-hmm. Do you expect maybe any day to do a song with the Swahili language like that, you know?
Yeah, yeah, really. Yeah, I speak Swahili a bit, kidogo kidogo, yes, kidogo kidogo.
Okay. Oh, really? Really? That's the only words you do know?
You only know kidogo kidogo.
I come from Bukavu, my parents come from there, so I speak a bit, I hear a lot more.
Uh-huh. Yeah, yeah. Mm-hmm. What can you speak in Swahili?
Asante sana.
Mm-hmm.
Ni kweli, but it's not really.
Okay.
Some words, yeah, yeah.
Okay.
Will you be one of those invitees on Alikiba's album launch tomorrow?
Yeah, I will.
Okay.
I will be there, yeah.
Anything? I mean, the last thing maybe you'd like to share to Tanzanian people.
I hope you are going to be at the shows this weekend.
Mm-hmm. Okay.
So I can't wait to meet everyone who has watched the video and who's following me on Instagram.
Mm-hmm. Do you mind to give us just a cappella? Song?
Yeah, song.
Just a little bit.
Elle a un mari qui l'aime, il a une femme qui l'aime.
Yeah.